Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya mtandao huu, mtandao bora sana hapa nchini Kenya, kwa taarifa za kuaminika ndani ya Bambika Media 254. Naam, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amefungua roho yake na kuweka wazi kwamba liwe liwalo, kunyeshe mvua, kunyeshe jua, amesema kwamba ni sharti na ni lazima ataweza kufanya maandamano siku ya Jumatatu. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuzungumza alipokuwa maeneo ya Nakuru na ambapo hii leo yuko katika kaunti ya Kiambu, amesema kwamba lazima ataweza kufanya maandamano ili kuhakikisha kwamba anatetea maslahi ya Wakenya. Hata hivyo, kulingana na wafuasi wa Azimio la Umoja, wanasema kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kupewa ulinzi wa hali ya juu siku ya Jumatatu wakati ambapo atakuwa anaongoza taifa kwa minajili ya maandamano. Ikumbuke kwamba vilevile tukielekea kule Afrika Kusini ama South Africa, ni kwamba vilevile Julius Malema vilevile atakuwa anaandaa maandamano makubwa sana siku hiyo ya Jumatatu kuhusiana na serikali ya Afrika Kusini. Kwa hivyo ina maana kwamba siku ya Jumatatu itakuwa ni siku yenye kazi kubwa sana, kwa sababu viongozi barani Afrika watakuwa ama viongozi wa upande wa pinzani barani Afrika watakuwa wanaandaa maandamano makubwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba maandamano ambayo yanapangwa na viongozi wa upinzani hapa barani Afrika, nazungumzia taifa la Kenya na vilevile taifa la South Africa, je, yataweza kuzaa matunda ama itakuwa tu ni ya kuotea mbali? Nipe maoni yako pale chini, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.